Kama ni mfuatiliaji mzuri kwenye mitandao ya kijamii, trend sasa hivi ni ile list ambayo imeonekana kutoka ya wasanii matajiri, na kumekuwa na gumzo kubwa huko mtandaoni mara baada pia ya kuwepo na clip ambayo inamnukuu Diamond Platnumz akisema kwamba amewazidi wasanii wengi wa Nigeria utajiri, huku wao ndio wakiwa ambao wanaongoza kwenye hiyo list ambayo imetoka, na Diamond akiwa anashika nafasi ya 20 na huko. So hiki ndicho ambacho kimezungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kwa siku nzima ya leo na bado kimeendelea kuzungumzwa. Moja kati ya watu ambao wamekuwa negative sana na upande wa WCB Wasafi ni Mwijaku ambaye tunafahamu amekuwa akimzungumza Diamond na WCB kwa namna ambavyo yeye ameamua kuzungumza huko mtandaoni, na yeye amekuja na kuikejeli ile kauli ya Diamond Platnumz kuhusiana na kuwa na hela kuwazidi wasanii wa Nigeria wengi, na hii ni mara baada ya clip yake hii hapa ambayo ameshare kupitia Instagram yake, na yeye ameendelea kutoa madongo yake upande wa pili. Kwenye hiyo clip ambayo ameishare Mwijaku kwenye ukurasa wake wa Instagram, ameisindikiza clip hiyo hapo na caption, na mnukuu Mwijaku hapa ameandika: "Muombe Mungu akujalie kinywa chenye hekima ili ikifika siku ya kula maneno yako usije kuyatapika." So hiki ndicho ambacho amekiandika Mwijaku na kuinukuu ile kauli ya Diamond Platnumz ambapo imetafsiriwa kama kejeli kwa Diamond kutokana na yeye kutokuwa kwenye hiyo list ya wasanii ambao aliotaja kuwa huenda wengine amewazidi utajiri. So clip ya Mwijaku ndio hii hapa ambayo ina trend sasa hivi mtandaoni, lakini utakuwa na maoni yako pia kutokana na hiki ambacho kinaendelea. Niandikia hapo kwenye uwanja wa comment kupitia SamMisago TV. Asante kwa familia kubwa DSTV kuendelea kuwa na sisi hapa, lakini wewe pia unaweza kuwa mwanafamilia wa DSTV kwa kununua kingamuzi cha DSTV kama bado hauna, na ukaendelea kuenjoy offer tofauti kutoka kwao. Lakini si hivyo tu, unaweza kununua kingamuzi na ukapata offer tofauti kutokana na vifurushi ambavyo DSTV wana offer sasa hivi. Ni time yako poa sana kuangalia hii video clip ya Mwijaku, then niachie comment yako kupitia SamMisago TV.
Yo bro, unajua nisikufiche, mimi ndo msanii tajiri sana, msanii tajiri. Hata wa Nigeria nisikufiche, mimi na wazidi kiutajiri. Wewe mimi nikikwambia mishahara ninaolipa wafanyakazi wangu, nikikwambia mishahara ninaolipa wafanyakazi wangu bro, utakimbia. Mimi nina hela, mimi nina hela. Wa Nigeria wanasubiri kuhusu mimi pesa yangu. Mimi nina hela bro. Mimi ndo msanii tajiri na walipa wafanyakazi wangu nawalipa vizuri sana. Ila mi mpumbavu mimi, mi mpumbavu. Yo bro, unajua nisikufiche, mimi ndo msanii tajiri sana, msanii tajiri. Hata wa Nigeria nisikufiche, mimi na wazidi kiutajiri. Wewe mimi nikikwambia mishahara ninaolipa wafanyakazi wangu, nikikwambia mishahara ninaolipa wafanyakazi wangu bro, utakimbia. Mimi nina hela, mimi nina hela. Wa Nigeria wanasubiri kuhusu mimi pesa yangu. Mimi nina hela bro. Mimi ndo msanii tajiri na walipa wafanyakazi wangu nawalipa vizuri sana. Ila mi mpumbavu mimi, mi mpumbavu.